Swala ambalo tunalipa kipaumbele mtazamaji kwa siku ya leo ni kuhusiana na makamishina wanne wa IEBC ambao walitofautiana na mwenyekiti Wafula Chebukati wakati wa matokeo ya urais, mtazamaji, baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kumbuka kwamba kuna njama na kesi ambayo imewasilishwa na watu mbalimbali mbele ya bunge la taifa, ambapo kwa sasa siku ya leo makamishina hawa wakiwa wanne, hapa tunazungumzia nani? Juliana Cherera ambaye ni naibu mwenyekiti wa IEBC, Francis Wanderi ambaye bila shaka ni kamishna katika tume ya IEBC, Justus Abonyo kamishna, na vile vile Irene Masit wametakiwa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria asubuhi ya leo, na bila shaka vikao hivyo vimeng'oa nanga. Tumeona kwamba mawakili wao wamekuwa wakiwawakilisha wanne hawa, na hivyo basi mwenzangu Sydney Chazimangali bado anafuatilia taarifa hii kutoka bunge la taifa. Kwa sasa kikao hicho kimepata mapumziko mafupi, muda si mrefu watakuwa narudi bila shaka kuendelea na kikao chenyewe. Na ndio mdahalo wetu wa siku ya leo mtazamaji, ikiwa ni siku ya sera, siasa na uongozi. Mtazamaji, tuangazie swala hili kwa kina zaidi, lakini ndani ya studio nikufahamishe kwamba nilitarajia wageni wawili, tayari naona mmoja amewasili. Karibu sana bwana, hebu tufahamishe jina lako, waitwa nani, kisha unipe semi zako kuhusiana na swala hili.
Asante.
Je, unahisi ni haki kwa makamishina wanne wa IEBC pengine kubanduliwa madarakani?
Kwa majina kamili naitwa Brian Kulei Kangogo, natoka maeneo ya Baringo katika Jamhuri la Kenya. Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba kabla sijaanza hayo, ningependa kutakia kila laheri wanafunzi wa darasa la 8 wanapofanya mtihani wao.
Bila shaka.
Sana sana wanafunzi wa shule ya msingi ya Bartabwa ambapo nilifanyia mtihani wangu wa KCPE. Kwa hivyo jambo hili la makamishna wa IEBC lilikuwa linasubiriwa sana. Sana baada ya ule uchaguzi wa rais na kesi kuwasilishwa katika mahakama kuu.
Naam.
Pale mahakama kuu ilipoamua kwamba uchaguzi wa Rais William Ruto ulikuwa ulifanyika kwa njia taratibu. Pale wabunge walipopatana mara ya kwanza kulitokea tetesi kwamba huenda makamishna wao wangetimuliwa. Kwa hivyo ni tunasema katika lugha ya Kimombo kwamba it's a political and it's a legal process, lakini sana sana ni mambo ya kisiasa.
Naam.
Kwa hivyo maoni yangu ni kwamba mambo hayo yatachukua mkondo wa kisiasa na wa sheria.
Naam.
Na unapoona sasa hivi ni kwamba makamishna hao wanawakilishwa. Juma lililopita wale ambao tunawaita petitioners waliweza kuweka yale makala yao pale bungeni yale makala yao bungeni kuweza kusema kwa nini wanatoa tetesi kwamba hao makamishna waweze kutimuliwa.
Naam.
Kwa hivyo ninavyoona ni kwamba makamishna hao huenda wakatimuliwa, lakini ni jambo ngumu sana kikatiba. Maanake ukiangalia katiba katika ibara ya 251 inatoa ule mwongozo ambao makamishna wanaweza kutolewa. Makamishna wote wa tume huru, wa tume huru zote za kikatiba.
Ambao ni? Naam.
Na unapoona kuna kesi ambayo iliamuliwa mwaka wa 2012 ile ya Nancy Barasa ambao ulitoa mwongozo kamili jinsi kamishna yote wa tume huru anaweza kutimuliwa.
Naam.
Kwa hivyo mbali na hiyo kuna pia the IEBC Act ambayo inatoa mwongozo pia jinsi ambavyo kamishna anaweza kutoka kwenye ofisi.
Naam.
Kwa hivyo nasema kwamba tutaona vile watajitetea kutoka hivi leo na kesho, ndipo tuweze kutoa maoni kama kweli wale ambao waliweka ile affidavits na ile ombi lao kwamba makamishna watolewe, kama kwamba bunge litakubaliana nao. Kwa hivyo bunge likikubaliana nao wataweza kumjuza rais kwamba makamishna watolewe, na rais ataweza kuwa suspend wale makomishna kwa muda mfupi anapobuni ile jopo la kuwachunguza.
Naam.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba bado tunasubiri, lakini ipo ile tunaita evidence kwamba makamishna hao wanaweza kutimuliwa, lakini yote tunaachia bunge na hilo jopo ambalo litabuniwa na rais na pengine pia mahakama.
Naam.
Yeah.
Kidogo unaposema kwamba kuna ushahidi kwamba hawa huenda wakaondolewa, ushahidi ambao unazungumzia hapa ni upi?
Ni ushahidi wa kisiasa kwamba unaona pale ile kamati ya bunge ya sheria na haki za binadamu, ile JLAC. Ukiona ile composition ama vile ambavyo wabunge wako na wabunge wanane wale wa Kenya Kwanza na wale wa Azimio wako na wabunge wa 7.
Naam.
Kwa hivyo ukiona kwamba Jana Raila Odinga alisema kwamba kutakuwa na maandamano kutoka siku ya Jumanne ama Jumatatu, kusindikiza bunge lisiweze kutoa ule mwongozo kwamba wao makamishna watimulie. Kwa hivyo unaona ni kwamba ni mambo ya kisiasa, lakini yale ambayo itaamua ni ule uzito ambao uko nao bungeni na wale idadi ya wabunge ambao wataweza kupiga kura na kuweza kukubaliana na hao ambao waliweza kupeana hizo petition zao bungeni.
Naam. Na wakili Brian, kama ilivyo ni kwamba sasa hii kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria, baada ya kuwasikiza hawa makamishna na kusikiza ushahidi ambao umewekwa kwenye meza kuwahusu ama dhidi yao, ni kwamba baada ya hapo basi watakuwa na ripoti ambayo wataiwasilisha mbele ya bunge la taifa kwa jumla, kisha bunge lijadili ripoti hii na baada ya hapo kutoa mapendekezo ambao bila shaka atapelekwa kwake rais. Ni wapo basi kwa wingi wa kura katika bunge la taifa watakuwa wameidhinisha kuondolewa kwa makamishna hawa wanne. Rais akipokea ile ripoti, basi inamaanisha kwamba atakuwa anatoa tangazo la kuwasimamisha kazi au hata kubuni jopo la kuwasikiza na kusikiza kesi dhidi ya hao wanne. Umezungumzia ibara ya 251 katika katiba ya mwaka 2010. Je, pengine hebu tufahamishe njia ambayo imependekezwa kikatiba ya kuondoa makamishna wa tume kutoka kwa afisi zao ni ipi?
Katika ibara ya 251 umetoa ule mfumo ambao kamishna yote wa tume huru anaweza kuondolewa kwenye ofisi. Kwa hivyo sababu ambazo mtu anaweza kupeana ile petition kwenye bunge ni kwamba kama kuna ule inaitwa sijui niiseme kwa kimombo utaniruhusu.
Naam. Sema kwa kimombo ni sawa.
Yeah. Kwa hivyo kama kamishna amefanya mambo ambayo hayaambatani na katiba, ambayo tunasema kwamba katika lugha ya kimombo tunasema, wacha niseme tu kwa Kiswahili, wacha tu niseme kwa kimombo.
Sema kwa kimombo.
Kwa hivyo kamishna akifanya mambo ambayo hayaambatani na katiba, ndilo sababu ambalo kamishna anaweza kutolewa kwenye ofisi. Na hilo ndio sababu kubwa ambalo sasa hivi au kamishna wanaweza kutolewa kwa ofisi. Kuna zile sababu kama bankruptcy ambayo haiwezi apply katika hao wanne.
Kwa hawa wanne.
Kwa hivyo kamishna hao, tetezi ambazo zimewasilishwa bungeni ni kwamba wakati ambapo matangazo ya rais ilipotangazwa, makamishna hao walienda pale Serena wakasema kwamba hawakubaliani na matangazo ambayo mwenyekiti Wafula Chebukati aliyatangaza.
Naam.
Na pale ambapo Supreme Court ilipoamua kwamba walipokubaliana na ile matangazo ya Chebukati, inamaanisha kwamba hao makamishna walikosea waliposema kwamba hawakubaliani na hayo matokeo. Ingekuwa kwamba hii petition ilitokea kabla ya matangazo, kabla Supreme Court iamue, basi ingekuwa labda jambo ambalo tungeweza kulijadili. Kwa hivyo tunasema kwamba katika lugha ya kimombo ni kwamba the Supreme Court decision iliweza kuindict wale makamishna kwamba walikosea walipokiuka yale matangazo ambayo tume huru ya uchaguzi ilitangaza.
Wakili Brian Kipramoi, kama sijakosea, ambaye bila shaka tunaungana naye ndani ya studio tukijadili swala hili kwa kina zaidi kuhusiana na makamishna wanne wa tume ya IEBC ambao wanafaa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria, huku kukuwa na njama ya kuwabandua ofisini kutokana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ambapo walitofautiana na makamishna wengine watatu katika tume hiyo ya IEBC akiwemo mwenyekiti Wafula Chebukati. Na hivyo basi Raila Odinga amesema kwamba kuanzia Jumatano kila mji mkuu kutakuwa na maandamano bila shaka ya kuteta kuhusiana na njama hii ya kuondoa makamishna hawa wanne wa tume ya IEBC.